Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anatupata mkutano kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na Hamisa Mobetto. Hamisa bana aliweza kufuatwa pale ambapo alikuwa amepaki gari yake ile Range aina ya Velar, Range Rover Velar, ambao mwanadada Mange Kimambi anasema kwamba hakuna gari, wale wenye range zingine sio kina nani, kwa Hamisa wakakae, maana hiyo gari na gharama kwelikweli. Kuna watu wanasema kwamba gharama yake ni zaidi ya milioni 160, lakini zile za kina Juma Lokole zinachezea kwenye milioni 50, 40, 30, lakini huyu dada akajitungua milioni 160. Huenda ni kweli jamani, mimi sijui magari, lakini wataalamu wa mambo wanasema kwamba hiyo Range Rover Velar inanunuliwa kiasi cha milioni 160 na kuendelea huko. Sasa mwanadada Hamisa Mobetto bana ameulizwa kuhusiana na lile gari lake jingine atalipeleka wapi, ile range nyingine ataipeleka wapi? Lakini yeye jibu ambalo alitoa anakwambia hilo gari anaenda kumpatia mtoto wake Fantasy. Ndio maana pale asubuhi naweza siku ya jana niweza kuletea taarifa inasema kwamba alikuwa anasema kwamba anapambana ili siku moja watoto wake waanze kusemwa na jamii kwamba mnalingia pesa za mama yenu na sio pesa za baba yenu, za mama yenu. Kwa maana yake Hamisa anapambana kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo range nyingine anakwambia anaenda kumpatia baby fans na atabadili rangi, itakuwa ni ya pink kwa sababu ndo rangi ambayo mtoto wake anaipenda. Hem, tusikilize kwanza, tusikie mwanadada Hamisa Mobetto akiwa anaongea, halafu tuone pia maoni ya watu wanasema nini baada ya Hamisa kuwa ametoa kauli hiyo kwamba ye range nyingine anampelekea baby fans.
Ongea chochote, naomba ongea chochote.
Ongea chochote Hamisa. Hamisa, ongea chochote.
Unaondoka. Chochote.
Ongea chochote Hamisa.
Tunaomba ongea chochote.
Hamisa.
Hamisa Samaki, tunaomba ongea chochote.
Yeah.
Unajisikiaje kupata gari hii? Je, kuna mtu yote amesimamia hapa au ni wewe mwenyewe?
Vizuri, I work for it. Mimi mwenyewe guys, I'm a rich person, yeah.
Okay, tunataka kujua.
Basi niingie kwenye gari.
Tunataka kujua ile Mobetto nyingine inakuwaje?
Ile Mobetto nyingine tunampa nani? Ya Fantasy.
Utaiacha vile vile au unabadilisha rangi?
Kabisa napenda pink.
Okay.
Walisema anunue taa lakini.
Okay, asante, umependeza. Ongea chochote, naomba ongea chochote.
Ongea chochote Hamisa. Hamisa, ongea chochote.
Unaondoka. Chochote.
Ongea chochote Hamisa.
Tunaomba ongea chochote.
Hamisa.
Hamisa Samaki, tunaomba ongea chochote.
Yeah.
Unajisikiaje kupata gari hii? Je, kuna mtu yote amesimamia hapa au ni wewe mwenyewe?
Vizuri, I work for it. Mimi mwenyewe guys, I'm a rich person, yeah.
Okay, tunataka kujua.
Basi niingie kwenye gari.
Tunataka kujua ile Mobetto nyingine inakuwaje?
Ile Mobetto nyingine tunampa nani? Ya Fantasy.
Utaiacha vile vile au unabadilisha rangi?
Kabisa napenda pink.
Okay.
Walisema anunue taa lakini.
Okay, asante, umependeza.
Kama kutoka kumsikia aweza kama Juma Lokole atakwambia hiyo range inatumia mafuta ya taa muda sio mrefu. Wasi kwamba ujinga tu waandishi uite wewe walipe wewe na stili huwapi ushirikiano, huo si ni ujinga? Hapo hamna waandishi, hiyo ni sauti imechukuliwa TikTok. Wasi kwamba wakati mtu anaulizwa anajibu hapo hapo au hadi hayo majibu ni edit. Wasi kwamba wadada tunamuonea wivu Hamisa, naombeni like hapa kama tunaumia. Wasema hapo unakuta akimaliza show off anarudisha afanye kutuonyeshea blue card ili tuweze kujua kama gari ni la kwake. Wasema kumbe kujitekenya mwenyewe alafu nacheka ndio hii. Kaita waandishi kawalipa alafu awapi ushirikiano. Ndio nini sasa jamani? Si ni ujinga huu? Mwanamke mzima unakuwa na mambo ya ajabu. Umeita waandishi mwenyewe lakini pia kwa ushirikiano unashindwa, unaanza kulukaluka tu like if eti wamekuja wenyewe. Wasa kama nyumba anayo kwa sababu unaweza kuwa unanunua magari alafu nyumba hauna, unakuja kuonekana ni kituko kwenye jamii. Inabidi na nyumba pia uwe nayo Hamisa, ili tukukubali kweli wewe ni mpambanaji. Nasikia kajenga gorofa, wasikama hebu mpe hongera bana, hayo mengine hayahusiani na posti. Wasema dada yetu anaoingiza kwa kuwa na marenji hewa, ha? Dada yetu anaongoza kwa kuwa na marenji hewa, yani itakuwa zimejaa uani kwake, ila aliyopewaga siku ya birthday ipo wapi siku hizi? Mbona tuioni? Asema and please paint it pink for our baby fans. Wasema ndio peace kali ya taifa, ukibisha leta wa kwako. Yani Hamisa yuko vizuri kuliko yeyote. Unasema kwamba kama wewe umejijua Umejijua upo romantiki kwenye masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Okay. Wasema Juma Kalala jamani, anaumia kweli kweli kumwona Hamisa kila siku anaopiga mwingi. Wasema kwamba proud the Mobetos. Kwani siku hizi hajui kuongea ndo afanye mabonde bonde kwa uso jamani. Pesa nikikushika wewe utajua hujui tu. Mimi napambana kutafuta pesa lakini sizipati. Wasema hapo kwenye kidevu sijapaelewa, au ndo utuki au nisikufuru uumbaji wa Mungu. Wasema anipe mimi jamani, ila mimi na waandishi wa habari ungenishinda. Jitu unalifata linakusikia unaliongelesha alafu linaondoka, na usikute yeye ndo kawaita. What is this is nonsense. Wasema shetani anazidi kufaulu katika mbinu zake kila siku, ila wanahabari wa siku hizi ni udaku mtupu, eti utabadili rangi au vipi? Wasema ni mzuri lakini yuko vizuri kwa kweli. Juma, tunasubiri uchambuzi wako ili tuamini. Yaani Tanzania bwana, kiki za kijinga ndo zimejaa kweli kweli. Wasema kwamba eti atampatia baby fans. Una uwezo wa kumpatia mtoto gari kubwa kama hiyo? Huo si ni ujinga tu na shofu za kijinga kutuaminisha kwamba mnazo nyingi, kumbe wapi? Acha ujinga. Wasema kwamba du, kweli mtu akipata maskini akipata malio ulia mbwata. Okay. Wasema kwamba bado safari inaendelea na bado waliokuwa wanamchukia watakuja kuomba radhi tu. Huyu ndo Hamisa Mobetto. Ile familia ya Diamond ya sivyo, naona wanakuwa wanafikiria namna gani wanaweza kumshusha akatoka huko aliko akashuka chini. Mambo ni mengi kweli kweli. Wasi kwamba du, hakika dada ameupiga mwingi, ameupiga mwingi, umepitiliza kabisa. Mimi naona this time umeamua kweli kweli, amua hivyo hivyo siku zote. Mungu wetu hashindwi na umeshabarikiwa Hamisa. Wasi kama Bibi Fancy gani anayepewa hiyo gari au anatuenjoy tu jamani? Bibi Fancy ndo apewe gari kubwa kama hiyo? Anaweza baadaye akija kukua ataikuta vitu kama hivyo, kwa hiyo sio shida zake, inawezekana kabisa na akampatia hilo gari akampatia na akawa na enjoy mtoto sababu anakwambia sasa hivi yeye anatafuta pesa kwa ajili ya watoto wake, anatafuta pesa kwa ajili ya familia yake. Sio mbaya, mimi naamini anaweza kumpatia na yeye hashindi kufanya hivyo Hamisa Mobetto. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini super nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea makengele, unagusa mara moja, maana hapo unakuhakikisha kabisa ku turn on notification kila tunapopostia huwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye anahakikisha kila siku kila wakati unapata update zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. See you once usimi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.